Nesi. Vipi hali yake?
Hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, natakiwa deni tu la nyuma kulipwa ili aweze kuruhusiwa.
Vipi, naruhusiwa kumkabidhi mtoto?
Unaruhusiwa.
Blaza. Samani ndugu yangu. Samani sana.
Bila samani.
Eh bana, mambo vipi?
Safi.
Da. Ndugu yangu hapa mwenzio na shida. Nisitoshe wewe ni mwanamume mwenzangu. Yaani unaponiona ndugu yangu nimekwama kweli kweli. Nilikuwa naomba ndugu yangu niazime shilingi 50,000. Mimi saa 9 alasiri nitakurejeshea na riba juu.
Hivi unajitambua wewe? Una akili kweli kichwani? Umenisimamisha from nowhere unaniomba 50,000. Ah, matapeli kama nyinyi hapa mjini tushafahamu. Sasa chagua moja. Nikutie kelele za wizi au nipe buku ya nauli?
Blaza, usinitie kelele za mwizi. Mimi hapa na 500.
Leta hilo hilo. Wewe vipi wewe? Kweupe kabisa unaomba 50,000 unanijua? Toka basi hapa. Alafu na bahati. Yaani ni sasa hivi ni mchana kweupe, ingekuwa ni usiku.
Ehe, afadhali nimekuona. Mguu unavyoona nimetoka kwako. Nipe jasho langu.
Ni kweli nikuahidi uje uchukue leo, lakini hapo unaponiona sijakwenda popote kutafuta pesa. Alafu isitoshe nimetoka hospitalini.
Mimi habari ya hospitalini hainihusu. Ulipokuwa unaniahidi ulitegemea nini? Nipe changu.
Niruhusu muda huu nikakutafutia pesa yako.
Shemeji, habari yako?
Salama.
Mzima?
Ah, kama unavyoona.
Aha, vipi rafiki yangu anaendeleaje?
Ah, rafiki yako kwa maelekezo ya dokta anaendelea vizuri. Kilichobaki ni mimi tu kwenda kulipia matibabu pamoja na madeni ya nyuma ili yaweze kuruhusiwa.
Aha, ndio maana nilikuja kwako sijakukuta. Kumbe ulikuwa. Shemeji, acha mimi niende.
Nilishakwambia sina sehemu kukupeleka. Ila kila tukapokutana tutalipana kidogo kidogo. Afu leo nimekuinda sana. Ah, chojola. Chojola mwanangu huo. Bado 8,000.
Nipo tayari kukupatia kiasi cha pesa unachokihitaji, ila kwa makubaliano. Nahitaji ukishamtoa mke wako hospitali umpe talaka, yaani inamaanisha umwache. Nahitaji nikulee. Sipendi ninavyokuona mtoto mzuri kama wewe unahangaika. Kulikoni?
Anandai.
Ndio uvue shati umpe?
Ndio makubaliano yetu.
No.
Ndugu yangu, kiukweli nimekwama tena sana. Yaani hapo unaponiona nimepelewa kama shilingi 300,000 ili nikamtoe shemeji yako hospitalini. Yaani kiukweli nimekwama sana ndugu yangu. Wefanya kuniazima hiyo 300,000 ili iongezeke kwenye deni letu ifike 450,000. Mimi nikipata pesa hapa mwisho mwishoni, mimi nitakulipa. Nitalipa yote kwa pamoja.
Kikweli ndugu yangu, ningekuwa nao ningeweza kukusaidia, lakini kwa sasa siko vizuri kabisa.
Labda nikusaidie kitu kimoja. Kuna dada mmoja anakopesha hela lakini kwa riba. Sijui utakuwa tayari nikupeleke.
Sawa. Nipeleke ndugu yangu.
Basi sawa. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Ah, dadake.
Niambie, karibuni.
Asante, mambo vipi?
Poa, karibuni.
Shwari.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Bwana dadake, kilichotuleta hapa mimi na ndugu yangu, sisi tulikuwa na shida moja. Huyu bwana anauguliwa na mke wake, mke wake yuko hospitali kohoi kabisa. Tukawa tuna jinsi kama kwamba tumleta hapa umwazimishe 300,000 tu ili aende akamsaidia mke wake hospitali.
Maelekezo yote ushampatia?
Ah, katika hilo wewe ondoa shaka, kila kitu nimeshamwelekeza.
Ondoa hofu dada, mimi kila kitu nitakamilisha kwa wakati. Yaani ukinikabidhi pesa yako mimi nitarudisha kwa wakati. Yaani kama jahazi limezama kweli kweli dadangu, naomba unisaidie.
Maana mimi sitaki ubabaifu. Pesa yangu naitoa huku tunacheka. Sitaki tena tuanze kukimbizana kwa mwenyekiti, serikali ya mtaa, polisi, sitaki. Pesa yangu iko kwenye mzunguko. Sawa eh?
Dada yake, nikuulize kitu, kuna siku nishawahi kukuangusha hata siku moja?
Natoa tahadhari tu.
Kweli kweli. Tahadhari ni nzuri.
Ondoa shaka.
Maana hii pesa nayoitoa ndio inanifanya mambo yangu naishi hapa mjini. Nakula kutumia hii pesa. Navaa kutumia hii pesa. Watoto wangu wanasoma kutumia hii pesa. Sawa eh?
Alijua hilo.
Sawa, subiri kawaleteni. Msubirini.
Sasa unakwenda wapi?
Kuhangaika?
Ndio uniachie buku.
Mke wangu, nimekwambia hiyo jishikize kwa muda huu. Acha mimi nikahangaike, nikipata na kuja kuongezea.
Hivi wewe ndio ungekuwa mimi na kuachia buku afu unanyonyesha ungeweza?
Lakini mke wangu sijasema hiyo mpaka jioni. Naenda kuhangaika, nikipata na kuja kuongezea. Na isitoshe umetoka kuugua majuzi, pesa zote nimemaliza kwa matibabu yako.
Ndio nini sasa?
Wewe umeona nini? Nifuatie nguo nyingine. Nifuatie nguo basi. Muda wote nakwambia niache niondoke, hutaki kunielewa. Angalia sasa mpaka wananikuta hapa wananidai, wanachukua nani? Wanazidi kuniaibisha hapa. Leta nguo nyingine bana.
Ningekuwa mimi ni wewe ningekuwa navaa mashati mabaya mabaya tuone kama angeyachukua.
Haya kuhusu.
Kama nilivyokuambia, fanye mazingira.
Sawa, nimekuelewa na mzigo nimeuelewa, lakini nataka kujua mwisho wapi, Mbagala au?
Kivipi?
Nataka kujua mwisho wa kuvaa nguo wapi, Mbagala au
Buza kwa Mpalange.
Baridi twenzetu.
Unajua ndugu yangu, mimi kama kukusaidia nimekusaidia sana. Yaani ni bora tu kwanza kulipa kwanza, afu tukaendelea kukopeshana.
Lakini ndugu yangu, nisaidie kwa leo tu. Leo mimi mwisho wa mwezi ukifika, mimi nikipata mshahara wangu mimi nalipa madeni yote ya nyuma na hata hili pia.
Ah, wapi? Yaani ukizingatia ni tarehe za mwisho hizi ndugu yangu. Yaani cha kufanya wewe lipa tu ndugu yangu. Yaani lipa. Mimi kama ni huruma nishafanya sana ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu umekaza.
Nimekaza.
Poa.
Sawa, lakini karibu sana ndugu yangu. Ukilipa madeni tunaendelea kukopeshana.
Baridi.
Afande, mtu mwenyewe huyu hapa.
Kijana, unajua dawa deni ni kulipa. Yule ndio atakukimbia deni.
Afande, mimi pesa yake sijakataa kuwa simlipi. Pesa yake mimi namlipa.
Sitaki maelezo mengi. Nataka ukanilipie mahakamani.
Afande, unaponiona hapa nimetoka dukani kukopa unga ili familia yangu ikapate kula. Na isitoshe nimetoka kumtoa mke wangu hivi karibuni tu hospitalini. Kwa hiyo hapa sina chochote. Kwa hiyo ila naomba anivumilie mimi mwisho wa mwezi namlipa pesa. Haki ya Mungu mimi namlipa pesa yake afande.
Kwa kuwa mikili mbele yangu, hebu mvumilie.
Na kuvumilia. Usiponilipa na kufunga.
Asante afande. Afande. Hauna buku hapo?
Nakuelewa.
Sasa mimi nakwambiaje, wewe ondoa hofu, ili kila kitu litakuisha yani.
Kwa hiyo nakwambia hivi, tukipata hiyo pesa huko utafurahi na show.
Mimi nakwambiaje, ukinipa shilingi 10,000 itakuwa kila kitu kimeenda sawa hapo.
10,000 tena?
Yeah.
Mbona nyingi?
Sasa sikiliza, unanipa shilingi ngapi?
Wewe subiri, tukipata hiyo pesa huko nitakuja kukugeia.
Ni show hiyo shilingi ngapi bwana wewe? Unanichanganya bwana wewe.
Basi subiri. Subiri tukipata hiyo pesa huko afu ndo utaona.
Mimi unanifahamu mtaa nzima hapa kwamba mimi nitatala. Na kama nitatala pesa yako utapata. Na ulichoniahidi usikose kunipa.
Unanihakikishia hivyo nitapata?
Nakuhakikishia bwana wewe.
Basi twende.
Haina shida. Hodi. Bana wewe hodi umo?
Karibu.
Yaani muda wote kugonga hodi, kukaa tu ndani kimya. No. Ha? Sisi tumekuja hapa tuna shida hapa. Toka na nzako humo ndani humo.
Toka naye basi nje hapo tongee.
Mume wangu hayupo.
Hivi kumuelewa kweli huyo? Mume wako hayupo kenda wapi?
Ametoka.
Ametoka eh? Sasa mwambie mwenyekiti alikuja hapa. Mwenyekiti kashachoka na mambo yako. Yaani mume wako kudaiwa, kila mtu kunidai yeye hapa. Mama Mpemba huyo ananidai. Kuna mtu mwingine ananidai. Kuna mtu mmoja huyo avai shati huyo ananidai. Kila mtu mtaa nzima, kila mtu ananidai tu, ananidai tu. Mimi nishachoka bana wewe. Umesikia? Mwambie mwenyekiti alikuja hapa. Kama anataka usalama wake, anifuate serikali ya mtaa hapa. Ikishindikana, atakuja kujua kama mimi mjumbe au mwenyekiti au mimi mtu adili, nitamuonesha kazi yake. Kama mjumbe mshinda, arudi Nkunya.
Mume wakija, mwambie nifuate mwenyewe serikali ya mtaa kabla sijamletea polisi hapa. Hela yangu hailali. Mimi ndo mtoto wa Kizanzibari, sawa eh?
Neno hilo.
Bora umekuja, mwenyekiti katoka hapa muda huu huu.
Una haja ya kunieleza. Nimemwona na nimemsikiliza maelezo yake yote. Cha kufanya wewe niletee hotpot. Kaniletee nguo nyingine ndani.
Leo nimekusamehe. Bado 3000.
Oh, nakuja. Sawa.
Sawa.
Mama, njoo nipakulie chakula.
Kilaga, vipi?
Niambie ndugu yangu. Bwana sawa.
Mbona huonekani kazini siku hizi?
Bwana ndugu yangu nimevurugwa kweli kweli. Yaani unaponiona hapa mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hiyo namhangaikia shemeji yako, warau hali yake kae sawa, mimi nitawadia kazini.
Basi poa ndugu yangu, si tupo.
Fresh basi.
Poa poa.
Hapo.
Inaonekana wewe ni bingwa sana wa kupotezea watu, si ndio?
Lakini sio haraka kihivyo.
Sikiliza, mimi waga sipendi kuvunjiwa ahadi. Ulihitaji pesa ili ukamtoe mke wako hospitalini na nikakupatia. Sasa sikiliza, pesa zangu utanipa.
Hakikisha kinawatosha usiku na muda huu. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Wacha nimkimbie mwenyekiti.
Sawa, lakini naona kama unajitesa.
Siwezi kuendelea kukaa hapa ikiwa unajua mwenyekiti katoka muda huu. Mimi kesho alfajiri nitarudi. Sawa. Masha. Masha.
Abe.
The size.
Tangu uondoke jana ndo unarudi saa hizi.
Lakini mke wangu si unajua kilichonifanya nikimbie hapa? Eh? Mimi nilikimbia kuepusha dhoari hizi zilizokuwa zinanikuta hapa. Wewe unafikiri ningekaa hapa ingekuwaje?
Na umelala wapi?
Nimelala stendi. Alafu mimi na wazo.
Wazo gani?
Mimi nataka niende kijijini. Nikienda kijijini nikalime. Alafu nikishavuna, nikishauza mazao niwalipe madeni ya watu, kwa sababu sina uwezo wa kuyalipa madeni ya watu kirahisi. Vinginevyo nitashikwa na kufungwa tu. Kingine nitakachokifanya nitakapokuwa huko, utafasiri mimi nitakuwa napambana na kutumia hela ya wewe na mwanangu.
Hivyo na kuingia akilini kweli? Eti uondoke sio kwenda kuvuna, sio kufanya nini, mimi uniache mjini na mtoto. Wee! Alafu tunajifanya utakuwa unanitumia hela wewe, usinifanye mimi sina akili, umenielewa wewe?
Sasa mbona tunalaumiana eh? Mbona tunalaumiana?
Jamani, mimi nafanya hivyo ili mradi nijiokoe. Unahisi mimi nikiendelea kukaa hapo unahitaji mimi nifungwe, si ndio?
Yaani bora ukafungwa mimi nikajua moja, huenda ukatoka kwa msamaha rahisi.
Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Umesahau kama mimi nimehangaika kwa sababu yako wewe. Na hichi ninachodaiwa ni kwa sababu yako wewe. Ulikuwa unaugua. Kwa hiyo hapa nakimbia ni kwa sababu yako wewe. Alafu unaniambia mimi bora nikafungwa.
Yaani sikia, wewe ungekuwa uyataki yote haya yatokee ungewashirikisha wazazi wako, lakini umejifanya wewe mwamba, kila kitu unakiweza, kumbe una lolote. Uolokopo na wewe ni upumbavu wa akili.
Mimi ni mpumbavu?
Wewe mpumbavu, ujielewi.
Masha, hiyo jeuri unatoa wapi kwanza kwa kuniambia mimi mpumbavu? Eh?
Kutokana na matendo yako wewe ni mpumbavu, ujielewi. Ndio maana nakwambia mpumbavu.
Wewe mimi sio mpumbavu jue. Mimi sio mpumbavu.
Wewe mpumbavu.
Mimi sio mpumbavu Masha.
Mpumbavu.
Wewe. Mimi mpumbavu, mimi mpumbavu wewe. Mimi mpumbavu toka lini wewe? Hizo tabia umezitoa wapi? Yaani wewe unaniambia mimi mpumbavu? Unajielewa kweli? Sasa kama kuna watu wanakutia kiburi, mimi nina kiburi zaidi yao. Na mimi lolote naweza nikafanya na usiniambie chochote. Haya, nyanyuka tena nitukane sasa. Nyanyuka nitukane. Nasemaje? Nyanyuka nitukane. Yaani mimi mpumbavu nahangaika mimi kwa sababu yako wewe, nakimbia hapa kwa sababu yako wewe, alafu unaniambia leo mpumbavu. Wewe mwanamke wa aina gani? Zinakutosha kweli wewe? Nyanyuka basi unitukane tena. Unakosa mpaka adabu kwa mmeo. Nyanyuka unitukane. Yaani mimi mpumbavu, nahangaika, nakimbia, mimi naenda kulala stendi kwa sababu yako wewe. Alafu unaniambia mimi mpumbavu. Nyanyuka. Wewe acha kunikitia, njoo. Nyanyuka. Masha. We Masha. Masha. We Masha. We Masha. Hii jamani. Masha. Masha. Nyanyuka bana. We Masha. Masha. Eh. Amka basi na wewe na wewe. Masha. Masha. Masha.
Fadhali tumekukuta. Maana jana tumekuta mke wako hapa. Na taarifa amekupa Jacob. Naongea na wewe. Taarifa amekupa Jacob mkeo.
Aliniambia.
Ila ulikuwa nje uli kutokufika ofisini, si ndio?
Hapana.
Ila
Mimi sijakaidi.
wewe umeleta ukaidi, nisikilize. Kwa sababu mimi mke wako nilimwambia kwamba ukifika tu uje ofisini pa serikali ya mtaa, lakini hukutaka kufika. Umeelewa? Kwa hiyo wewe unaonekana mtatala na mimi nimekuchoka. Mtaa nzima hii kila mtu anakudai wewe, kila mtu anakudai wewe. Mimi nishakuchoka. Nimekubeba wewe, nishachoka sasa. Msikia?
Hapo unaponiona namsubiria mamake afike. Huyu mtoto nimkabidhi, mimi nakuja ofisini.
Sababu mbeba mtoto wewe. Lakini bila mtoto ingekuwa mguu wako mguu wangu, tingeenda ofisini hapo. Na ulipe madeni ya watu sasa. Mama anataka deni lake huyo. Twende, atakuja ofisini huyo. Haniwezi kunikimbia huyo. Wewe twende.
Hey, kwanza nimekuwa na ndugu yangu. Leo sitaki kusikia chochote. Nataka pesa yangu. Kama mmeshindwa kuwa daraja kwa ajili ya kuunganisha watu, leo nataka pesa yangu. Huna cha kuniambia, utaniambia nini zaidi ya pesa?
Hapana ndugu yangu, mimi leo pesa yako nakupa. Na hapo naponiona nimemshikia mke wangu mtoto kaenda kwenye upatu leo wanapokea pesa. Kwa hiyo akirudi leo madeni yote nalipa.
Nisikilize wewe. Mtoto anahusiana na mimi. Ninachotaka ni pesa yangu tu. Kila siku ndio maneno yako. Ninachotaka basi nipe, mweke mtoto bondi.
Ah, ndugu yangu, hebu kuwa na roho ya ubinadamu. Yaani nikamweke mwanangu bondi kweli?
Eh? Sikilize basi. Nikinyanyuka hapa ndipo nikirudi hapa. Nikirudi hapa.
Ehe! Unaenda wapi?
Nakimbia.
Unakimbia kwenda wapi?
Nimechoka kusumbuliwa. Leo nimekuja na wahusika. Twende kwako.
Twende.
Wewe kaka umezoea. Yaani pesa yangu utanipa. Wala pesa zangu zote nikopeshe vipi na usu. Hela yangu unipe, nifanyie maendeleo ya kufanya. Haiwezekani. Yaani mimi nishinde na njaa kisa hiyo hela. Pesa yangu nataka.
Fungua mlango.
Hatuhitaji pesa tena. Tunahitaji vilivyomo ndani, tutajua wenyewe tutajilipa vipi. Sikiliza kaka, kama kuvumilia tumekuvumilia sana. Sasa imefika hitimisho.
Fungua mlango. Hauruhusiwi kuingia ndani. Kuna nini?
Kuna maiti ndani.